Bwana, kuna mtu anaitwa Harmonize. Sijui unamjua, unamfahamu?
Mimi namuonaona, ninamfahamu, namuona kwenye TV lakini sijawahi kukutana naye.
Ukiyachunguza maisha haya ya wasanii wetu wa Bongo Flava, wewe kwa upande wako unaweza kuyatafsiri vipi hasa hasa?
Sasa mimi nikichunguza maisha ya Bongo Flava, cha kwanza mimi kama mtumishi wa Mungu, unajua huo mziki ni kazi. Ijapokuwa watu wanaweza kaona ni uhuni, lakini ile ni taaluma, ni kazi. Kama uigizaji, kama wengine ni walokole afu unakuta waigizaji. Sawa? Ile ni kazi. Lakini kile kinachoimbwa pale kikubwa zaidi inabidi kielimishe nini? Jamii. Tukiona waimbaji wa nyuma kina Pepe Kalle, ukisikia nyimbo zao wanazoimba, wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu, nyingine wanatunga. Unakuta zile nyimbo zina nguvu mpaka leo. Kwa hiyo kuna nyimbo za kuelimisha, kuna nyimbo za kuonya, kuna nyimbo za kumrekebisha mtu. Sawa? Na nyimbo za kumfundisha mtu. Sasa nyimbo zinatakiwa ziwe hivyo. Kwa hiyo washindane kwa mashairi. Cha kwanza mashairi yawe mazuri, washindane kwa biti ziwe nzuri ambazo zimesimama vizuri sana. Na ndio.
Kuna kitu hichi kinaitwa kwamba wasanii sasa hawa wanaofanya mziki wa kizazi kipya hawapendi kuingia kwenye ndoa. Wewe ni mtumishi wa Bwana, labda unaweza ukatafsiri kitu chochote hapa kuhusiana na kushindwa kwa kuingia kwenye ndoa. Kuna kitu gani ambacho kipo labda ulimwengu mwingine ambacho sisi wengine tukifahamu, nyinyi watumishi wa Mungu mnakijua, ambacho kinafanya hawa wasiweze kuingia kwenye ndoa? Sasa hawa wasanii wa Bongo Flava tunaona wanazaa huko wanafanya hivi hivi, lakini ndoa hapana.
Sasa iko hivi, labda nieleze kitu kimoja. Ndoa ni kitu kimoja cha muhimu sana kwa mwanadamu. Hata Mungu anataka watu waishi wawili wawili. Si unanielewa mpaka hapo? Sasa kwenye eneo la ndoa inabidi mtu ajipange tu ifike kipindi aoe. Sawa, kwa sababu nataka niwahusie hata hao waimbaji. Usijione uko juu ukajiona kwamba wewe ndo hapo ulipo umefika. Nisikize kwa makini. Unapokuwa unaoa kuna vitu viwili. Kuna vitu ambavyo, kuna baraka ambazo zinatoka kwa Mungu kwa sababu ya kuoa yule mwanamke. Wanahitaji vijana wa kuoa, kwa sababu unapooa kwanza unarekebisha nyota, niseme. Unarekebisha hatima. Kwa sababu kuna hatima pale mtu anapokuwa anafanyaje? Anachumbia ama anaoa. Hatima inabadilika kulingana na mwanamke ambao unafanyaje? Unamuoa. Hivi sio kama unajua kwamba mtu anaweza akaharibiwa maisha kutokana na mwanamke ambaye anaoa. Ulikuwa na maisha mazuri, lakini maisha yanaweza kavurugia kutokana na mwanamke ambaye unaenda kumuoa.
Inatokana na kwa nini?
Ni kwa sababu ya hatima. Kwa mfano, mimi ni mchungaji. Nije kuoa mwanamke ambaye hana maono kabisa, hata dalili kabisa za kuwa mama mchungaji. Ina maana itakuwa ni shida kwenye huduma. Badala ya kuleta watu anafanyaje? Anafukuza watu.
Kwa hiyo wataka useme kwamba mtu uoe yule mwanamke ambaye unaendana naye.
Mwanamke ambaye hatima yako na hatima yake vitaenda pamoja.
Kwa mtu kama unavyomuona, kama tumetoka kumzungumzia mwanamuziki Harmonize. Sasa tumeona analilia huko mitandaoni, kuna mtu anaitwa Kajala, nadhani unamfahamu.
Naye anamlilia.
Harmonize
Sasa anamlilia.
anamlilia mtu anaitwa Kajala.
Sasa iko hivi, unatakiwa mtu ajielewe, kwa sababu tunaona huyu mara kwanza, si mara kwanza alikuwa naye kama kitu kama hicho, japokuwa sifuatilii sana mambo ya vijana kama haya, lakini mara kwanza inaonekana kwamba alikuwa naye, alafu akatoka tena, sio akaenda wapi tena, huko alipoenda ndo akaenda. Sasa tena jamaa anataka kurudi tena, mara anaenda kuchukua mtu wa nje, mara anarudi tena kwa mtu.
Anataka kurudi tena. Labda akaona pale ndo sehemu sahihi yeye kuoa kama tunavyozungumza.
Sasa sio mbaya kama kaona sehemu sahihi, sio mbaya, lakini mimi nipende tu kuzungumzia kitu kimoja kwamba ndoa inahitaji hatima. Kwa mfano niseme tu Diamond, sio kama mimi na bezi kwake. Harmonize mimi namuona kwenye TV, nyimbo zake muda mwingine nazisikia, anafanya vizuri, sawa eh? Lakini niseme tu kwamba kwa mfano Diamond anapokuja kuoa huyu mwanamke wa sasa hivi, mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye naona mbele, manake nabii ni mtu ambaye anaona mbele, Na ni kitu ambacho nakiongea. Huyu anayemuoa sasa hivi kama anaenda kumuoa si Zuchu nani, asimwache kwa sababu huyu anamrekebishia mambo yake.
Na wewe ulivyoona kwenye maono Diamond anaenda kumuoa Zuchu?
Mimi sitaki kujua kama anaenda kumoa au nini, kwa sababu sisi tunapewa maono, lakini maono makubwa tunapewa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ila kwa muda mwingine kwa upeo, kwa sababu niko kwenye shughuli hizi muda mrefu, ninachoenda kukiona kwamba huyu Zuchu asili yake, nyota yake au hatima yake, asili yake ni udongo. Manake nyota yake ama hatima yake ni ana nyota ya ng'ombe, asili yake ni udongo. Sawa eh? Na huyu Diamond ana nyota ya ng'ombe. Sawa eh? Asili yake ni nini? Udongo. Sasa huyu mwanamke Zuchu nyota yake ni ya ng'ombe, asili yake ni udongo yenye nguvu. Sio, unanielewa vizuri? Kuna nyota ambazo unakuta ni ya ng'ombe ama ya mbuzi lakini hazina nguvu. Hii ni yenye nguvu tena katika eneo la muziki. Na huyu mwanaume nyota yake ina nguvu katika eneo la nini? La muziki. Yani hatima yake upande huu imekuwa kubwa, ina uwezo mkubwa, na huyu hatima yake ni kubwa, ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo hawa watu wawili sasa, fikiria, wanakuja sasa, wanataka kufanyaje? Kuungana. Hawa watu wakishaungana, ina maana kumshusha mtu mmoja inakuwa kazi sana, ama mtu mmoja kuwa chini inakuwa kazi sana. Umenielewa vizuri?
Nimekupata.
Sasa kutokana na hiyo muunganiko wa hawa watu wawili watafika mbali sana.
Mbali sana. Je, ukimwangalia Harmonize na nyota yake na Kajala na nyota yake wanaendana?
Mimi siwezi kusema kwamba wanaendana au hawaendani kwa sababu yeye huyo Harmonize anajua kama wanaendana au hawaendani. Mimi siwezi kaingilia sana. Lakini katika kihatima ni kwamba Harmonize naye ni asili yake ni udongo. Nyota yake ni ya mashuke, asili yake ni udongo. Sawa eh? Asili yake ni udongo. Kwa maneno naposema asili yake ni udongo, yeye mpaka sasa hivi bado hajajulikana mwenzake ni yupi au mtu wa karibu yake ni nani. Kwa maana hiyo yeye kama yeye nitalizungumzia siku nyingine. Umeelewa? Ila ninataka kuwashauri sana vijana, kama kweli unataka kuoa, hebu kwanza jitahidi kupata ushauri, tafuta hata mtu ambaye anaweza akakushauri, akakuelekeza, bwana fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya vile. Unajua vijana wengi wanakimbilia, baadaye wafuate hata watumishi wa Mungu, mfuate shehe, kama wewe ni Muislamu, mfuate shehe, muulize shehe wako kwamba bwana nataka 1 2 3, unanishauri vipi? Kama wewe ni Mkristo ama nani, unaweza ukamfuata hata mchungaji na ukamuuliza kwamba inakueje kueje, unanishauri vipi kwenye. Lakini manabii, kwa mfano mimi nabii nina elimu hii iko nje sana kwenye Ukristo, lakini nina elimu nyingi kwa sababu mimi nimetoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ni tofauti na wachungaji wa kawaida.
Inamaanisha kwamba umepitia vitabu vingi, Qurani nini,
Vitabu vingi. Mimi ni tofauti sana, mimi ni tofauti na wachungaji wa kawaida. Kwa hiyo mchungaji unakuta mtu mwingine baba mchungaji, mama mchungaji, anakuja naye analisi uchungaji. Vitu hivi hawezi akavijua. Lakini mimi nilikuwa napiga dufu. Bum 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 bum.
Muislamu kabisa.
Unanielewa? Nakwambia nilikuwa napiga dufu. Sija. Unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kipindi hicho si wanakuja hawa, huyu nani Sheikh Sharifu, tunaenda tunashikana mikono kule msikitini. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi Waislamu ni ndugu zangu. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi nimeshatoka kwenye hayo mazingira, nimeshasali Roma, nimeshaenda msikitini nikakaa, nimeshasali Roma, nimetoka Roma. Sawa? Nikaingia Lutherani, nimetoka Anglikana. Nikiwa mdogo marika tofauti tofauti. Sasa mpaka nilipofikia hapa na mazingira niliyopita, nimepita sehemu tofauti tofauti, nimesali makanisa tofauti tofauti. Kwa hiyo vyakula ambavyo mimi nimekula tofauti na mtu mwingine vyakula alivyokula. Mimi nimekula vyakula tofauti. Kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ni chakula cha kweli na uzima. Sasa mimi kama ni vyakula nimekula vya tofauti. Kwa hiyo na utofauti kidogo.
Neno moja nataka uwashauri hawa vijana tunaowaita mastaa, tumalizie labda kwa hivyo, kuna kitu gani cha kuwashauri?
Mimi cha kuwashauri mastaa, sawa eh? Unapokuwa unaoa, sawa, unarekebisha hatima. Kwa wenzetu wengine wanasema unarekebisha nyota. Sawa eh? Kuoa ni kitu kizuri. Unaposema nitaoa kesho, nitaoa kesho, nitaoa kesho, nitaoa kesho kutwa, Kuna wengine hawana watoto, kuna wengine wana watoto. Kwa hiyo hata kama una watoto leo kazaa hapa, pale kazaa pale, kesho kazaa pale, kesho kutwa kazaa pale. Mwisho wa siku hao watoto wakishakuwa wakubwa hapa kunajenga matabaka. Sawa eh? Inakuwa haijakaa vizuri. Tafuta mtu ambaye mtaendana naye. Alafu mwisho wa siku mfikie kwenye hatima. Alafu ni shauri kwamba sio lazima umuoe superstar mwenzio. Unaona tatizo, mtu anaona akienda kuoa tu mwanamke wa kawaida anaona kama atashushwa hivi. Lakini sio kweli. Unaweza kuoa mwanamke wa kawaida lakini sio wa kawaida. Baada ya miaka 5 unakuta huyo ni maarufu mkubwa sana. Unaona mtu wa kawaida kuta tu ni mwalimu lakini baada ya miaka 10 ni mbunge. Sawa eh? Kwa hiyo usioe mtu kwa kumwangalia sasa hivi kusema kwamba mimi sasa hivi kwa level hizi nilizofikia inabidi nipate mtu wa level ya juu yangu ama level ya chini yangu ili kulinda ustar. Haipo hivyo. Ustar ni nyota ambayo ipo kwa mtu na ipo kwa watu wengine wa chini ambao kwa sasa hivi bado hawajatambulika. Lakini baada ya miaka 5 watatambulika, alafu wale waliokuwa wanatambulika watarudi chini. Si kama kipindi cha nyuma. Kuna waimbaji wa muziki wa nyuma walitambulika sana wakawa maarufu. Lakini sasa hivi hawasikiki. Wale waliokuwa chini ndio sasa hivi unakuta kina Harmonize walikataliwaga wale, sasa hivi wako
Hiyo Kajala mkubalie Harmonize waoane.
Mimi sitaki kusema sana mkubalie wawane, lakini ndoa bwana sio mambo ya kulazimishana ujue. Umeelewa vizuri eh? Unajua sio mambo ya kulazimishana, lakini kila mtu inabidi yeye mwenyewe tu nafsi yake. Kama huyu mwanamke atamkubali mwanaume basi wakubaliane, na kama mwanaume anamng'ang'ania mwanamke basi ndio hivyo, sio mbaya. Lakini
Mtumishi, hivi katika ujana wako ushakulilia mwanamke?
kufanyaje?
Katika ujana wako wakati unakuwa kwa ushakulilia mwanamke?
Kurejea mwanamke?
Kulilia, kumlilia.
Mimi sijawahi kulilia mwanamke hata siku moja. Yaani mimi ndio jinsi nilivyo. Mimi unajua, nataka nieleze, unajua kuongea ukweli kwamba mimi sijatoka mbinguni. Mimi nilikuwa duniani, nimetoka kwenye dhambi, nimetoka kwenye uzinzi, nimetoka kwenye ulevi. Umeona eh? Nimetoka kwenye uvutaji wa sigara. Sawa eh? Kwa hiyo mimi maisha nayajua. Sawa eh? Na mademu nawajua. Kwa sababu nishakutana na mademu kipindi hicho kabla sijaokoka tofauti tofauti. Si unanielewa vizuri? Lakini sijawahi kumlilia mwanamke. Ila wanawake ndio walikuwa wananililia mimi.
Kwa hamna pisi ambayo ishakukuchanganya changanya.
Hakuna, wao ndio walikuwa wananililia mimi. Unaniacha hivi hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Bwana, asante sana.
Haya bwana.